Shughuli yetu ya leo ni sehemu ya utiaji saini wa makubaliano ya ununuzi wa nyumba. Kwa siku ya leo tunaweka sahihi mkataba wa manunuzi ya nyumba 10 ambazo pia hatutazilipia kwa pamoja. Tunalipa kwanza karibuni bilioni 153 ili asilimia 25 ya bei ili walau tuanze kuzitumia, lakini baada ya hapo anatupatia muda wa kuzilipa walau kwa muda wa miaka miwili mitatu, lakini sio kwamba tunazilipa kwa wakati mmoja, tunakuwa tunalipa kiasi kidogo kidogo. Kwenye kila awamu tunalipa kwa awamu nne kwa mwaka, kwenye kila awamu tunalipa karibuni milioni 63. Lakini lengo kubwa la nyumba hizi ni kwamba tunataka tuhakikishe kwamba watumishi wetu wanafanya kazi katika maeneo ambayo ni mazuri, maeneo ambayo wanakuwa wametulia. Yaani anapokuja kufundisha hapa hivi asiwaze kwamba ninaenda kulala wapi, familia yangu nimeiachaje, anakuwa ameiacha katika sehemu ambayo ni salama. Kwa hiyo kwa ujumla wake tutakapokuwa tumeweka mkataba huu wa leo, kwa ujumla chuo kinakuwa na nyumba 20.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyoongea mkuu wa chuo, tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu na chuo chetu cha Mipango, hasa katika kuhakikisha chuo hiki kinakuwa imara katika nyanja zote, ikiwa ni pamoja na suala la upatikanaji wa makazi bora na nafuu kwa wafanyakazi wa chuo hiki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Profesa Mayaya na management kwanza kwa kutuamini sisi Watumishi Housing kuwa tunaweza tukashirikiana katika eneo hilo, na sisi tuko tayari kufanya kazi na chuo ili kupitia kazi tunayofanya tuweze kutimiza malengo yetu kama taasisi na chuo kitimize malengo yake, lakini kikubwa ni kwamba tutimize malengo ya serikali ya awamu ya sita ambayo ni pamoja na kuhakikisha watumishi wake wana makazi mazuri. Mheshimiwa, kwa hiyo tunaendelea kuwawezesha Watanzania wenzetu kupitia nyumba pamoja na uwekezaji kupitia Faida Fund ili sera za nchi yetu za kuwawezesha wananchi wake ziweze kutimia. Kwa hiyo kwa kifupi, Mheshimiwa, nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa sisi kupata fursa ya kufanya kazi na chuo chako, na tuendelee kuahidi kwamba sisi tutakuwa very flexible ili kuhakikisha nyumba hizi sio tu tunaishia kuzijenga, lakini pia tukishazijenga watu waliokusudiwa wanazifaidi kupitia payment terms ambazo ni rafiki na zinaendana na kipato cha Mtanzania mmoja mmoja pamoja na kipato cha taasisi kama hii, kwa sababu najua sio rahisi kupata pesa zote kwa mkupuo kuweza kulipia hizi nyumba. Kwa hiyo tutaenda hivyo, na nashukuru, tuendelee kushirikiana ili tuendelee kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu.
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na pia na wengine wanaofanya hivyo. Inawezekana pia mimi naiona pia watu mnapokuja kwenye chuo chenu naona mambo mengine tofauti na mambo ninayoona kwenye vyuo vingine. Kuwa na chuo nzuri, kukawa na wanafunzi, lakini wanaokuja kufundisha kama hawaishi sehemu nzuri, huwezi kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo jambo mnalolifanya ni jambo la kiutumishi na watu wanatakiwa wafanye hivyo, waige mfano wa chuo cha Mipango. Kwa kweli kuwa na nyumba kwa ajili ya watumishi na ni kilomita chache, na halafu pia wanakuwa wanakaa, halafu wakija shuleni, kwa kweli inawatia moyo. Wale labda wanao join chuo kwa muda mfupi, wakifika tu wanakutana na makazi kuliko kwenda kukaa mbali na kupata tabu. Na hili liko kwenye utumishi wa umma. Watumishi wa umma tunatakiwa tuwe na nini? Tuwe na nyumba. Na ndio maana serikali iliona umuhimu wa kuanzisha taasisi ya watumishi nini? Kwa hiyo niwapongezeni sana sana kwa jambo. Nilikuwa najadiliana na mkuu wa chuo, nikaangalia thamani ya nyumba, alafu nikaangalia na thamani ya ardhi na eneo lenyewe. Nikasema kweli mnafanya kazi ya utumishi, kwa sababu gharama za nyumba na thamani ya nyumba haiendani. Yaani gharama ziko chini, ili at least kila mfanyakazi akiingia huko, hata kama akitaka kununua. Na tuendelee kuhamasisha watumishi waweze kununua nyumba ambazo zinajengwa na Watumishi Housing, kwa sababu gharama yake iko chini. Mkiangalia eneo hili limekuwa sana, thamani ya ardhi inaweza ikawa milioni 1.
Lakini ukiangalia na gharama ya nyumba na gharama za ujenzi zimepanda, bado unaamini kuwa Watumishi Housing hawatafuti faida. Wanahakikisha kuwa sisi watumishi tunapata nini? Nyumba. Ndio lengo lao. Hii inatokana na uongozi mzuri na ushirikiano mzuri kati ya makamu mwenyekiti au mwenyekiti na wajumbe wako wa baraza na management. Mkiwa na ushirikiano mzuri, hata mawazo yanakuwa mazuri. Lakini mkiwa na ushirikiano mbovu, mtakuwa mnajadiliana tu mambo ambayo hayaleti nini? Tija. Lakini mkiwa na mawazo mazuri ndio mnakuja na program kama hizi. Utaangalia kuna watumishi, kuna wanafunzi, kuna kuendeleza wafanyakazi, kuna kuendeleza waadhiri. Yaani yale yote unakuwa na mawazo mazuri kwa sababu mko pamoja. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, muendeleeni. Nilikuwa naangalia hii report, kila kitu kimedabodabo, si ndio? Jamani, tuwapongeze.